Mwanangu Rubby nilimzaa tarehe 6 mwezi wa 10 2015. Mwanangu ana shida ya kutembea na kuto kuongea. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza. Baada ya mwaka nilijua kwamba mwanangu hawezi kukaa. Kile kitendo mimi kilinifanya kujua kwamba mwanangu aidha ana shida. Kile kitendo cha kuona mwanangu kila nikimkalisha anadondoka tu chini, nikaona basi huyu mtoto atakuwa labda ana shida. Nilienda kwa daktari hapa Iringa mjini, akasema kwa sababu alichelewa kulia basi ndio maana alipata tatizo kama hilo. Basi nikawa naendelea kwenye mazoezi pale, lakini bado nikiwa kwenye mazoezi pale nikapata ushauri mwingine kwamba kuna kituo kingine kipo Wanging'ombe ambacho ni cha kukaa kule kule kwa ajili ya kumfanyia mtoto mazoezi. Niliondoka kwenda Wanging'ombe, nilikaa kama mwezi mmoja kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi yale naamini kwamba yalinisaidia kwa sababu mtoto niona ameweza kukaa kidogo, akaanza kukaa, lakini shingo hajakaza sana, lakini uwezo kukaa kaanza kukaa. Namtunza mwanangu kama mtoto wa kike kwa kumwangalia kwanza, kwa kumlinda, na hasa mtoto wangu vile ninavyoona hawezi kuongea wala kutembea. Sipendi kumwacha sana akiwa peke yake, kwa sababu ninategemea kwamba mwanangu asije akafanyia kitendo chochote pasipo yeye mwenyewe kuto kujielewa. Kiukweli mara kwanza imeniumiza sana, hasa zaidi nikiwa naangalia watoto wenzangu, ninavyoona watoto wao wanawaita mama, wanatembea nao watoto wao, mimi ilinipa shida sana. Lakini sasa nimelipokea, nimeona kwamba huu ni mwanangu, ndio nimepewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nimempokea mwanangu na naendelea kumhudumia na nampenda sana Rubby. Hata mimi kabla hata sijafundishwa na wale madaktari kwamba nataka mtoto huyo unaongea naye, toka mwanangu akiwa mchanga nilikuwa napenda kuongea naye, naambia Rubby niite mama. Rubby unapenda nini? Akicheka basi najua mwanangu amenijibu. Kwa mpaka sasa nilivyofikia mwanangu sasa na mwaka wa 6, hata nikimuita Rubby muda mwingine ananiitika, ah, unaongea naye Rubby unapenda nini? Ah, anataja tu ah, ah, najua kwamba mwanangu ananiitikia. Basi akiniitikia mimi ndio furaha yangu. Najisikia furaha sana. Akilia ninajua kwamba kuna jambo mwanangu amepata, basi kuna jambo ana shida, aidha anaumwa au kuna kitu anakitaka. Kuna sauti mtoto akilia, najua hapa kuna jambo limemkuta au amepigwa, amefanyaje. Lakini kuna sauti akilia najua labda ni ya kudeka tu. Kwa hiyo mimi namfahamu mwanangu. Nashukuru sana kwa upande wa ndugu zangu wanaendelea kunitia moyo kila siku. Lakini jamii zingine labda nikimbeba mwanangu wanasema dada mshushe mtoto wako, lakini hawajui kwamba mimi mwanangu anatembea au hatembei. Najisikia vibaya muda mwingine, lakini naona kwa sababu hawaelewi. Nawaambia tu mama mwanangu hatembei. Basi na wao wanasema pole na nini, basi wanavyoendelea kunifariji basi na mimi naendelea kufarijika. Ninaamini mwanangu anaweza kusoma kwa sababu kabla sijampata Rubby niliwahi tembelea kituo kimoja cha nyumba ya Ali. Nikakuta kuna watoto, kabla hata sijampata mtoto Rubby, nikakuta kuna watoto ambao ni kilema lakini anatumia mashine, anasikia nikifanya mitihani anafaulu na nini. Nikawa najiuliza ni namna gani wanafanya, akasema wanajifunza kwa alama. Kwa kile kitu nikawa nacho kichwani, lakini nilipomzaa Rubby bado naendelea kutafuta shule. Lakini pia nimetafuta pale nyumba ya Ali, naendelea kusubiri majibu mpaka sasa. Wananiambia shida yake ipo kwenye brain, muda akili yake ilipata shida kwenye kichwa chake muda wakati wa kumzaa, kwa sababu akulia mwanangu kwa muda wa siku 9 akiwa anatumia oxygen tu. Mwanangu alikuwa ni mkubwa, ambayo mimi nilikuwa natarajia kwamba sababu mwanangu ni mkubwa basi siwezi kuzaa hivi kawaida. Nilikaa udini kwa muda wa kama siku 4, na uchungu unakuja unapoa, unakuja unapoa, unakuja unapoa. Baadaye wakashauriana kwamba wanipe kidonge cha uchungu. Nipewa kidonge cha uchungu muda wa asubuhi, nikakaa huku naumwa mpaka saa 3 kasoro ndo nikuja kufanyiwa operation. Nilikuwa nimechoka sana, nipo hatua ya mwisho. Basi nikaja kufanyiwa operation, mwanangu ndo alitoka katika hali hii. Baba yake yupo Mbeya. Hapo inakuwa ni changamoto kidogo kwa sababu tungekuwa tunaishi pamoja na hisi labda ingekuwa sijui sawa, lakini tupo mbalimbali. Lakini mimi ninachohisi labda kwamba yeye labda alipokea kwa mshtuko kwa mtoto kupata hivi, si huwa sipati majibu kwa sababu mwanzo hakuwa hivi. Mwanangu anapata muda wa kucheza na anapenda sana kucheza, na hasa zaidi anapenda sana akiwaona watoto. Akiona watoto zake anacheza, hata kama wanacheza rede basi na yeye anaenda kukaa pale katikati, hata kama basi hawezi kutembea. Ninaishi na watoto yatima ambao ninawalea.
Mwanangu basi watoto wale wakirudi shule anapenda sana kwenda kucheza nao, na wao wanampenda na wanamchukulia hivi. Kweli nikiamka asubuhi ninachokifanya, Rubby anakuwa amelala. Ninahudumia wale watoto yatima, wanaondoka wanaenda mashuleni. Baada ya hapo naendelea kumhudumia mwanangu na pia naingia kazini. Shukuru Mungu, watoto yatima pia wanamsaidia sana mwanangu. Wanapomuona yupo tofauti, wanamsaidia, analia, wanambeba, amejichafua, wananisaidia na wenyewe wanamsafisha kama mdogo wao. Nimejaribu kuchukua rangi na nini, labda tupake tufanyaje, lakini hana muda nacho. Habari ya kupaka rangi na nini wala kushika peni hana muda nacho. Ila yeye anapenda sana kucheza, kuchezea vitu ambavyo vinalialia, avisikie vikiwa vinalialia. Nimeendelea kujifunza kuangalia kwenye mitandao, naona wenzangu wanaleaje watoto wao. Kwa habari ya Rubby, nimeona wengine labda wanawafundisha watoto wao jinsi gani ya kusoma, ya kuongea, ya kutamka matamshi, mama, huko anamwangalia mtoto. Na mimi naendelea kumfanyisha mwanangu yani mazoezi, huko akiwa ananiangalia usoni na mimi namwangalia, namfundisha neno mama, kananiangalia. Kwa kweli napenda mwanangu mimi angepata shule, hata ashinde shule naye ajifunze, kwa sababu umri wake alionao sasa ni umri wa kwenda shuleni. Rubby ninamtembeza na pia kujifunza kushika vitu, kwa sababu mwanangu zamani alikuwa hawezi kushika chochote, lakini namshukuru Mungu sasa hizi ameweza kushika hata kitu, anaweza hata akachezea, akashika hata mdoli, akaurusha.
Kwa huyu mtoto ambaye haongei, anasikia lakini hatembei, na kulingana na historia mama yake anasema alipata changamoto wakati wa kujifungua, mtoto alichelewa kulia. Tatizo kama hili unaweza ukaoanisha historia yake wakati wa kuzaliwa na hali yake alionayo sasa hivi, kwamba huyu mtoto alipata hitilafu fulani wakati wa anazaliwa ambayo ikaletelezea hali fulani katika maendeleo ya ukuaji wake. Tunasema ikaleta kuchelewa katika kujifunza baadhi ya vitu wakati anakuwa. Na maeneo makubwa yanayoathiriwa katika watoto waliozaliwa katika mazingira hayo inakuwa cha kwanza ni lugha, mfumo wa kuongea, lakini wengine na mfumo wa kufanya vitu fulani kama kutembea au kufanya kazi, shughuli za mikono. Sio kwamba vinakuwa haviwezi kabisa, ila vimeathirika, vinahitaji viweze kuchangamshwa ili viweze kufanya kazi. Sasa kinachotokea, mtoto akizaliwa katika mazingira kama hayo na zile dalili zikaonekana za kuchelewa, kitu cha kwanza kinachotakiwa kufanyika ili aweze kukua vizuri, anatakiwa apatiwe uchangamshi wa awali mapema sana. Na hiki kinatakiwa hasa daktari, kwa mfano akishaona kwamba huyu mtoto katika mazingira haya aliyozaliwa, inajulikana kuna vitu vinaweza vikatokea, kwa sababu havitokei kwa wote. Kuna wengine wanaweza wakapata hiyo hitilafu wakati wa kujifungua na wakakua kawaida, lakini kwa sababu inajulikana pasenti kubwa ya watoto wakipata changamoto hiyo wanaweza wakapata kuchelewa na wengine kuwa ulemavu kabisa. Daktari huwa anatakiwa amshauri watu wale wakunga kama mtu, na ndio maana wamama wajawazito wanasisitizwa sana kwenda kujifungulia zahanati, kwa ili basi kukitokea shida yoyote wale wataalamu waweze kumwambia kwa mazingira haya huyu mtoto inabidi, huwa madaktari wanasema apanga tumfanyie uangalizi wa karibu, angalia watu. Kwa hiyo mazoezi ya awali na uchangamshi ya awali husaidia mtoto asiweze kupata hizo changamoto zisikomae na kufanyika kuwa ulemavu. Lakini akikosa uchangamshi wa awali huenda inapelekea ulemavu au ikachelewesha mchakato wa yeye kujifunza hivyo vitu, akachelewa kujifunza kuongea, akachelewa kujifunza. Na nafikiri pia hiki ni kitu kingine kwa wazazi. Sasa hivi ni kwa jamii tunayoishi ni vizuri sana wazazi kupeleka watoto kwenye shule za awali mapema, kwa sababu haya matatizo ya kuchelewa kuongea, watoto wakichanganyikana na wenzao wanajifunza kuchelewa kutembea, au hata kama kuna tatizo lolote ni rahisi kugundulika. Walimu ni wadadisi, walimu ni wepesi kujua kwa sababu wameona watoto wengi. Mzazi ana mtoto wake tu mmoja, hawezi kujua kwamba hivi hili ni tatizo au sio tatizo. Ukikaa naye ndani muda mrefu hutajua. Kwa hiyo hicho ni cha kwanza. Lakini cha pili, mtoto kama huyu tunasema umuhimu wa elimu jumuishi ni kwa sababu ina manufaa makubwa kwa watoto wenye ulemavu. Manufaa ya kwanza, inawasaidia watoto wenye ulemavu kujifunza kwa haraka kuliko wakichanganywa na watoto wenzao wenye ulemavu.
Kwa sababu anapokaa katika mazingira ya watoto wa kawaida anajifunza kupitia kile wenzake wanachokifanya. Hata wenzake wakiongea na yeye atapata changamoto aongee. Wenzake wakikimbia atapata changamoto, atasikia hamasa na yeye akimbie. Lakini pia watoto wana mioyo mizuri sana, unajua watoto huwa wanapenda kufanya vitu kwa makundi. Wakimwona mwenzao kwa namna yoyote hawezi kufanya kile anachokifanya, watakuja tu wamvute, wamshike ili tufanye wote. Huwa watoto sio rahisi kumhisi mwenzao. Sisi hapa tuna watoto wenye dalili, kwa sababu chini ya miaka 5 tunasema ana dalili za changamoto. Hatusemi kabisa kwamba ana hilo ulemavu, kwa sababu bado mdogo. Tunasema tunaona dalili na tunashughulikia hizo dalili ili zisikomae. Kwa hiyo watoto huwa hawaonagi tofauti ya mwenzao. Ni wao wanajiona mimi ndo niko hivi na yeye ndo yuko hivyo. Na huwa haiwashughulishi kwamba kwa nini yeye haiwashughulishi sana. Wanajua tu fulani huwa haongei sana. Kwa hiyo kama unamuuliza jina, ukita watoto wawili ukamuuliza wewe unaitwa nani, yule mwingine ajibu, atamsaidia haraka, kwa sababu yeye haimshughulishi kwa nini huyu haongei. Kwa hiyo ni vizuri sana watoto wakisoma katika mazingira jumuishi, kwa sababu kwanza wanapata changamoto ya kujifunza kutoka kwa wenzao, lakini pili inawasaidia watoto wenzao kuwa fursa ya kuwafundisha na kuwa msaada. Hata mwalimu hapati kazi kubwa. Ukijaribu kuimagine mwalimu wa darasa la watoto 30 halafu wote ni walemavu, mwalimu yuko mmoja, anafanyaje katika mazingira kama hayo? Lakini ukiwa kwenye darasa ambalo watoto 30 lakini watano tu ndio wenye ulemavu, 25 hawana, wale 25 ni jeshi la kumsaidia nani? Mwalimu. Kwa hiyo pia tunasema pia ni kusaidia pia kazi isiwe ngumu kwa walimu, kwa sababu hawa wanafunzi wote wanageuka kuwa walimu. Kwa hiyo mwalimu anakuwa na msaada mkubwa. Lakini pia tunasema inarahisisha rasilimali. Serikali ina mzigo mkubwa sana wa kutengeneza miundombinu kwa ajili ya wanafunzi hawa tu wenye mahitaji wasio na ulemavu wowote. Na katika nchi zinazoendelea kama hizi Tanzania, serikali bado ina nguvu kubwa, yani inajiona bado ina kazi kubwa haijaweza kufanya pale inapotakiwa kwa hawa tu wa jamii ya kawaida. Kwa hiyo wakati mwingine kutenga rasilimali kwa hawa wenye mahitaji maalum inakuwa ni kama tunasema tunaipa serikali kazi nyingine kubwa ya kutafakari, wakati wangeweza kuchukua rasilimali chache wakaboresha miundombinu michache katika shule zilizopo, alafu wale wengine wenye ulemavu wakashare mazingira haya. Tunasema ni cost effective. Kwa hiyo kwenye simu janja mama anaweza akaitumia kupata taarifa sahihi za namna ya kumsaidia mtoto wake. Kwa sasa hivi kuna ma group mengi ya WhatsApp yaliyoundwa rasmi kabisa ya kutoa sapoti kwa wazazi wenye watoto wenye changamoto za ukuaji, na kule ndani kuna wataalamu ambao mzazi anauliza swali lolote anapewa majibu, mzazi anaelekezwa taarifa sahihi za wapi anaweza kumpeleka mtoto wake kwa matibabu, wapi anaweza kumpeleka mtoto wake kwa shule, amsaidieje mtoto nyumbani, nini cha kumfanyia, nini asimfanyie. Kwa hiyo akitumia teknolojia vizuri digitali, badala ya kuchati tu kwa taarifa na kawaida, anaweza akapata taarifa sahihi na akaweza kumsaidia mtoto wake kuanzia akiwa nyumbani, kwa sababu sasa ana miaka 6. Tunasema miaka 6 sio sasa umri wa kwenda awali lakini hajachelewa, kwa sababu miaka 6 mimi nasema bado ni mdogo, ana uwezo wa kusaidiwa endapo atapata msaada sahihi mahali sahihi. Kikubwa amtoe, asimfungie, kwa sababu ni mtoto wa kike huyu, anaendelea kukua. Amtoe, ampeleke mahali stahiki ambapo mtoto anaweza akapatiwa huduma, anaweza kutembea, anaweza kuongea. Kinachotakiwa tu apate msaada sahihi mahali sahihi na mapema. Miaka 6 hajachelewa, afanye haraka.
Hiyo hali pia huwa inaweza ikaingilia mtu asiweze kuelewa kwamba mtoto huyu anaweza kuongea au hawezi kuongea, kwa sababu anakuwa hana interest ya kuongea na watu, ila ana interest ya kucheza cheza na vitu zaidi. Kinachoweza kupelekea shida ya ulemavu wa akili au ugonjwa wa akili kwa mtoto, kwa maana kwamba kuna watu ambao kwenye familia kunakuwa na historia kama hizo. Lakini sababu nyingine inawezekana ni kwamba mama akiwa mjamzito aliugua Alipata shida labda ya magonjwa sugu, inawezekana ikawa labda ni magonjwa kama ya gonorea au labda alipata severe malaria akiwa mjamzito, labda ni chronic, yani magonjwa yoyote ambayo labda yalikuwa sugu na yamepelekea yeye kupata shida ya labda kutumia madawa mengi akiwa ni mjamzito. Lakini pia inawezekana amepata shida kama pressure, ile kifafa cha mimba na nini ikamtesa, au alipata ajali akiwa mjamzito au alipigwa na mtu labda sehemu ya tumbo ambapo iliweza kuathiri mtoto. Kwa hiyo kipindi kingine labda mama kipindi anajifungua njia yake ilikuwa haitoshi, kwa hiyo mtoto alichukua muda mrefu kuweza kutoka, au labda ile uchungu wake ulikaa muda mrefu mpaka mtoto akakaa tumboni akawa amechoka sana. Kwa hiyo unakuta kuna sababu ambazo zinapelekea kabla, lakini baada, unawezekana labda mtoto baada ya kuzaliwa ndo amepata shida ya kudondoka, amedondokea kichwa au ameangukia kichwa. Shida nyingine ni kama ambavyo pia nimesema kuhusiana na magonjwa sugu pia kwa mtoto mwenyewe. Sasa yeye mwenyewe amezaliwa tayari ni mzima, lakini bahati mbaya anaugua homa kali ambayo inapelekea sehemu za chini za ubongo kupata joto kali na kuanza kupelekea kama convulsion au hali ya degedege wanaita, ambayo moja kwa moja hiyo degedege maana yake inaweza kuja kupelekea kupata shida ya maanake ubongo, maanake utakuwa kama unaharibiwa, seli za ubongo nyingi zitakuwa kama zinaharibiwa. Mtoto kuchelewa kulia wakati anazaliwa kuna uhusiano, kwa sababu mtoto anayewahi kulia baada ya kuzaliwa maanake yupo active, yuko vizuri, maanake hajachoka au amezaliwa akiwa kawaida. Na mtoto akichelewa kulia maanake tayari kuna shida, aidha maanake kwenye ubongo wake yeye amechoka, labda ubongo wake umekosa oxygen ya kutosha, kwa hiyo tayari akiwa tu mdogo tayari kuna baadhi ya seli za ubongo zimeshaharibiwa. Kwa hiyo kuzaliwa akiwa ni mkubwa, sasa hapo inategemeana. Sasa kama amezaliwa na uzito mkubwa, lakini amezaliwa vizuri, yani njia ya mama ilifunguka vizuri, akazaliwa kwa urahisi bila kuchukua muda mrefu, uchungu wake kuchukua muda mrefu. Kwa hiyo anaweza kama amezaliwa na, lakini uzito ukiwa ni mkubwa sana kupita kiasi, labda inaweza ikawa pia changamoto kwa maana ya kwamba mtoto katika ukuaji tumboni kuna baadhi ya vitu kwenye hormones vitakuwa havijakaa vizuri. Kwa hiyo kunaweza kuwa kuna uhusiano